Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Pathfinder, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na baraka zake kutufikisha katika siku ya watafuta njia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Chama cha watafuta njia mpaka tunapozungumza leo ni mwaka wa 71 tangu kianzishwe. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake na ukuu wake. Na kanisa lote la Waadventista wa Sabato duniani leo ni siku ya watafuta njia. Ninaanza somo la asubuhi ya leo kwa salamu. Hello Pathfinders, hamjambo? Pathfinders, hamjambo? Hebu tupungiane mikono, sema kwa sauti kubwa, hatujambo. Tunafurahia. Haleluya. Sasa unisikilize vizuri Pathfinders. Unaweza kuamini kuwa tunasherehekea tena siku ya watafuta njia duniani? Ni mbaraka mkubwa, wala tusilichukulie hivi hivi, hasa kwa wakati huu mgumu kwa ulimwengu wote. Hata ninapozungumza leo, sio makanisa yote ya ulimwengu yanayoweza kufanya programu hizi za watafuta njia kwa sababu ya janga la corona. Lakini napenda ufahamu kwamba Bwana ametuwezesha tena, tuko hapa tuwatafuta njia shujaa. Tuko tayari, wenye ari na kusimama imara kwa ajili ya Kristo. Kumbuka kwamba Bwana anaita mioyo ya watafuta njia wote kuakisi upendo wake kwa wengine na kushiriki uzuri wa injili ya milele. Pathfinders! Pathfinders! Umeitikia kwamba utakwenda popote atakapowaongoza na kwa yeyote atakayewaongoza. Omba kwa dhati, ongea neno lake na uonyeshe ulimwengu kuwa sisi ni nani na tunamtumikia nani. Na wakaribisha kwa siku ya watafuta njia duniani. Fikiria sasa, upo kwenye uwanja wa Allianz, uwanja wa mpira wa miguu sasa, ambao upo kule Italia, jiji la Turin, mji mkubwa. Wenye uwanja ni timu ya Juventus, halo, ambayo ndiyo timu ya kwanza kwa nchi ya Italia kuwa na uwanja wake, na hapo ndipo kuna mchezaji wa kimataifa Ronaldo. Halo, nani? Si unajua wale washabiki wa mpira wameshaanza kwenda uwanjani tayari. Halo, Cristiano Ronaldo ambaye amefunga magoli 760 katika taaluma yake ya kucheza mpira wa miguu, na anachechemea kwa miguu yake na kusogea na mpira kwa madaha akichezea timu hii. Kwa lugha rahisi, anadunda dunda ule mpira, anaurusha rusha, anacheza cheza sasa. Alafu tangazo linakuja, usikilize Pathfinder, maana huyu ni mchezaji wa maarufu kabisa. Bado umekaa kwenye ile safu ya mbele wakati tangazo linatolewa kwamba anataka kucheza na mmoja kwa kufurahisha na mmoja aliyejitoa kwa kuona ni nani atakayefunga goli kwanza kati ya yeye na anayejitoa.
Na huyu ana ushujaa wa kufunga magoli 760, na wewe hujawahi kucheza mpira wa miguu. Pathfinder, mko uwanjani? Akili zimeshahama sasa, ziko kwa Ronaldo, eh? Sasa sikiliza, tangazo limetolewa, hakuna wanaonyosha mikono yao, na kwa mara nyingine tena, na kamwe hawajawahi kucheza mpira huu wa miguu. Mmoja wewe unasema nitakwenda kucheza na Ronaldo. Kila mmoja uwanjani anafikiria utanyenyekezwa kiasi gani. Tumetoka uwanja wa basket, tumeenda mpira wa miguu, sasa tunaenda uwanja wa nini? Wa vita. Na tunyambulishe ukubwa wa mpiganaji mashuhuri ambaye anawapa changamoto watu wa Mungu. Jina lake ni Goliath. Jina lake ni nani? Na ana mwili na mambo yako hapo, ni mwerevu, ana mambo makubwa mawili. Yeye ana ukoo. Hili ni jitu halo la kutisha na kuvunja mifupa. Biblia inasema taarifa yake mpaka sasa ni kwamba hajawahi hata pambano moja kupoteza, na yeye ambaye amepambana naye hakuwahi kupigana naye tena. Alikuwa na urefu usio wa kawaida hata kwa viwango vya leo. Biblia inatuambia urefu ulikuwa ni mikono 60 na shiri moja. Koti lake ni la shaba lenye shekeli 5,000, yaani hilo koti lina kilo 57. Mkuki wake shekeli 600 za chuma, yaani kilo 6.8. Huo ndio mkuki wake wa Goliath. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri moja. Halo, alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Huyu jamaa habebi hizo silaha mwenyewe. Huyu alikuwa nduguye Goliath, Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Sikiliza, kulikuwa na vita tena huko Gath. Biblia inasema ambapo palikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole vya mikono na miguu 24, kila mguu 6 na kila mkono 6, naye alizaliwa na Mrefai. Huyo ndiye Goliath huyo. Naye huyo alipowatukana Israeli, alipofanyaje? Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Na kupatia CV kwamba Goliath anatoka wapi? Anatoka kwenye ukoo hodari. Hata ndugu yake alikuwa hodari. Sikiliza. Hao walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gathi, nao wakaanguka kwa mkono wa Daudi na mkono wa watumishi wake. Haleluya. Sasa sikiliza. Sasa tunasogea kwenye uwanja wa vita, mahali ambapo swali linaulizwa, nani anataka kupigana na Goliath? Hakuna anayetaka kufa akiwa kijana na bado na alafu aache familia yake bila watoto. Katika mashindano yetu haya mawili, ya kwanza hapakuwa na zawadi ya kucheza Na huyu LeBron, huyu mtu wa basketball, wala hakupakuwa na zawadi ya kucheza na Ronaldo. Lakini yeye atakayelikabili jitu hili Goliath, Mfalme Sauli atampa mmoja wa binti zake kuwa mke wake. Yaani hatatoa mahari. Mahari ni kupambana na Goliath. Kuna watu wawili katika Biblia waliambiwa zawadi yao ni kupewa mke. Mmoja ni huyo anayepambana na Goliath. Pili ni yule atakaye tafsiri ndoto ya Farao ambaye ameota ng'ombe 7 ambao wamekonda na 7 ambao wamenenepa. Maagizo yalisema atakayetoa hiyo tafsiri nampa binti yangu. Na hapa sasa Sauli naye yuko uwanja wa vita na anasema atakayepambana tu na Goliath nitampa mmojawapo wa binti zangu kuwa mke wake. Lakini hata pamoja na ofa hii hakuna hata mmoja aliyekuwa na shauku. Na sasa zimepita siku 40, Israeli wanahaha kwenye uwanja wa vita. Lakini kijana mmoja ambaye hajawahi kuvaa nguo za vita, ambaye hakuwa kwenye uwanja wa vita, ambaye hajui chochote kuhusu majitu, akasema nitakwenda na kupigana na hilo jitu. Kila mmoja aliyekuwa kwenye uwanja wa vita alisema hapa kuna kifo cha hakika. Kwa nini nihatarishe maisha yangu? Kufanya uamuzi mkubwa kiasi hiki kunapaswa kutazama taarifa ya Daudi kabla ya vita. Kwa nini Daudi unaamua kwenda kupambana na hili jitu na wewe hujawahi kwenda uwanja wa vita? Nini kinamsukuma Daudi? Hata silaha za vita hana, na unakwenda kupambana na likitu ambalo koti lake tu kulibeba ni taabu. Daudi akasema nitakwenda na kupigana, pamoja na kwamba wengine wamesema kwamba kuna kifo. Kufanya uamuzi mkubwa kiasi hiki. Hapa ndipo ufunguo ulipo. Naomba msikilize Pathfinder na waumini wenzangu. Kabla ya kwenda unapaswa kukutana na Mungu kwanza. Kabla ya kwenda, zoezi ni la kukutana na nani? Na Mungu. Kabla ya kufika vitani, mtu anayetaka kuitikia huu wito unaosema nitakwenda, I will go, anapaswa kuhakikisha kwamba Mungu yuko pamoja naye na amekuwa na Mungu. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Uzoefu wa Daudi mchunga kondoo, anamwambia mfalme Sauli, yule Bwana nilipokuwa kule ninachunga kondoo, walikuwa wanakuja dubu, walikuwa wanakuja simba, nilipambana nao na Mungu ndiye aliyenisaidia. Je, huyu Bwana Mungu hatanisaidia? Kabla ya kusema nitakwenda, moja, hakikisha umekuwa na Mungu na Mungu yuko pamoja nawe. Zaburi 23:1 anasema nini? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitafanyaje? Sitapungukiwa na kitu. Lakini Zaburi 5 mstari wa 3 anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Pathfinders. Maandalizi ya Daudi hayakuanza na ile vita ile kubwa. Yalianza pamoja na Mungu na maushahidi yale madogo ya kiroho na kimwili yalimuandaa kwa changamoto kubwa zaidi alizokutana nazo baadaye. Hiyo namba moja. Namba mbili, kabla hujaenda, Pathfinders, shujaa anayeitwa na Mungu ni mnyenyekevu na mtiifu. Hatuendi kwa mabavu ya elimu, hatuendi kwa mabavu ya vyeo tulivyopewa kanisani, hatuendi kwa magwanda tunaovaa ya Pathfinders na Master Guides. Unyenyekevu na utii. Wapendwa, unyenyekevu na nini? Samueli wa kwanza 17:34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako Alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Simba amekuja, dubu amekuja, amekamata mwana kondoo wa kundi la Daudi. Sikiliza, Daudi anasema, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake. Daudi anasema mimi siendi na mkuki kama Masai, mimi naenda na mikono yangu, alafu nashika ndevu za simba. Alafu anasema nikampiga nikamuua. Daudi, ujasiri huu unatoa wapi? Kazi ya Daudi ilikuwa kuchunga kondoo wakati kaka zake wakiwa kwenye jeshi la mfalme. Lakini sasa Daudi alifanya uamuzi mzuri. Alimradi kondoo walikuwa mikononi mwake, anapigana kwa msaada wa Mungu ili asipoteze hata mmojawapo wa kondoo. Katika kuchunga kwake Daudi hajawahi kupoteza kondoo hata mmoja mbele ya simba na dubu. Mara nyingi tunataka kufikia malengo bila kutumia juhudi kidogo, na huu sio mpango wa Mungu. Kanuni ni hii: Mungu jumlisha juhudi jumlisha uvumilivu ni mafanikio. Watu wanataka tu waje mbele ya mimbara waombewe wawe na magari, yaani wanataka tu kuwa matajiri bila kushughulika. Hiyo sio ya kibiblia. Shughulika. Haleluya. Tumefikia karne ambayo watu hawataki kufanya kazi. Watu wanataka tu waende wakacheze bao, wakacheze karata, wakafanya hivi, wakacheze pool table. Pathfinder, hiyo sio kazi yenu. Shughulika. Hata ukitaka kupasi mtihani shuleni, soma. Maana kanuni ni Mungu jumlisha juhudi jumlisha uvumilivu, ndipo unapata mafanikio. Haleluya. Haleluya. Samueli wa kwanza 17:17. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Sikiliza masharti. Na sasa Yese akasema kwa kijana wake, ukampelekee, hasemi kaka zako kwanza, akida wa elfu yao. Kama ingekuwa ni majeshi ya duniani humu ya Tanzania, upeleke kwa mkuu wa kikosi kile ambacho ndipo kaka zako wapo, ili hapo ndipo unajitambulisha, mimi ni Daudi, nimekuja kuwaletea kaka zangu chakula kutoka kwa baba, ninaomba mkuu nikawasalimie kaka zangu. Yaani baba yake hakosei. Unapoingia kwenye nyumba, ndio maana kanisa lina matendo ya huruma. Unakwenda kuwasaidia wenye mahitaji, alafu unapata kibali cha kumpeleka Yesu. Haleluya. Haleluya. Asema upeleke upesi kambini, lakini upeleke kwa akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Namba 3, mtu anayetumwa anayesema nitakwenda anafanya nini? Lazima shujaa amlete Mungu kwenye kambi. Daudi alisema katika Samueli wa kwanza 17:26, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Jeshi la Israeli limekuwa na siku 40 Likizungumza juu ya jitu hili, lakini mara Daudi akaanza kuongea juu ya Mungu. Kwa hiyo shida ya hawa Waisraeli waliokuwa vitani ni nini? Wamemwacha Mungu kando, wanatazamia mikuki yao, wanatazamia elimu yao ya kijeshi, wanafikiri hiyo ndiyo watashinda. Kamekuja kakijana kama ka Pathfinder, alafu kamemleta Mungu kambini. Pathfinders, nendeni na Mungu vitani. Shujaa hana hofu ikiwa Mungu yuko upande wake. Daudi anasema na Sauli, sikiliza. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Simseme amina. Yaani Daudi anamwambia mfalme Sauli, acha shida, waambie jeshi lako la Israeli watulie. Hili jitu sio kitu mbele za Mungu tunayemtumikia. Na anamwambia waambie, wewe ni kazi yako mfalme, kwamba waambie asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Anayesema nitakwenda, shujaa anapokwenda katika jina la Bwana hasikii sauti za kukatisha tamaa, hasikii sauti hasi. Simseme amina. Unajua wakati mwingine tunashindwa kufanya uinjilisti, tunashindwa kwenda kwa sababu tunasikiliza sauti za kukatisha tamaa. Hiyo gharama ni kubwa mno. Nani atakaye kwenda hapo kila siku hapo? Jamani, tumekuwa na shughuli nyingi. Hizo ni sauti za kukatisha tamaa. Huu ni wakati wa kwenda, vita imalizike, turudi nyumbani. Si wakati tubageni tunapojenga kanisa sawa, tubageni tunapojenga choo sawa, lakini swala la effort tutumie gharama zote, kazi imalizike, turudi nyumbani. Usisikilize sauti za kukatisha tamaa. Huu ndio wito tulioitiwa. Sikiliza Zaburi 125:1 anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Pathfinders, enendeni, Bwana atakuwa pamoja nanyi. Daudi hakusema nafikiri ataniokoa. Alisema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa. Daudi ana uhakika kwamba atakuwa mshindi. Pathfinders, hakikisheni nyinyi ni washindi. Jackie Robinson, sikiliza. Mmoja anaitwa Tagore alifikiri, anasema hivi, tunakaribia sana kwa ukubwa tukiwa wakubwa katika unyenyekevu. Simseme amina. Narudia, tunakaribia sana kwa ukubwa tukiwa wakubwa katika unyenyekevu. Pasa Ijiko, heshima huja kwa nini? Kwa unyenyekevu, sio kwa kujitutumua. Huduma yako unayotoa kwa watu itakuletea heshima. Haleluya. Usilazimishe heshima. Kazi ya Bwana haitaki kulazimisha heshima. Tumika, watakuheshimu. Lakini hata hivyo, heshima kubwa kuliko zote ni utakapoingia makao ya milele, mmoja akikusogelea akikumwambia, kama si wewe nisingekuja hapa. Siku ile watafuta njia duniani mlipopata ile chaji, ulikuja ukaniletea vijizuu, ukanihubiri, ukanialika kwenye satellite, tukaenda wote. Sasa nimekaa makao ya milele. Haleluya. Sikiliza, Paulo anasema nini katika Waefeso 4:2? Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Namba 6, shujaa anajaza mdomo wake na Mungu na neno lake. Katika ile ile Samueli yule wa kwanza ile 17 mstari wa 45 anasema hivi, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki. Hivyo si vifaa vya kazi vya vita.
Sasa sikiliza Daudi anavyomwambia, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Fungu la 46. Sikiliza. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yupo Mungu kwa Israeli. Naomba mfahamu Pathfinder, julisheni ulimwengu yuko Mungu kwa Waadventista wa Sabato. Na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Wapendwa wasafiri wenzangu, vita ni ya Bwana. Haleluya. Jamani, vita ni ya nani? Mdomo wa Daudi ulijaa Mungu. Mungu anapoongelewa katika mafungu haya, ameongelewa mara 6 katika mazungumzo haya ya Daudi na Mfilisti. Namba 7 na karibu ya mwisho. Shujaa hachezi na uovu. Uovu unakaa mbali nao. Sikiliza, alikata kichwa chake. Fungu la 51 anasema, ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti. Baada ya kutupa tule jiwe, akautwaa upanga wake akaufuta alani mwake, yani akautoa alafu akaupangusa vizuri, alafu akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Usicheze na uovu ukienda shambani mwa Bwana. Haleluya. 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 Ni lazima tabia na mienendo ibadilike. Ni lazima lugha ibadilike. Hata tunaposema tunakwenda kwa satellite, tunaenda kwa mikutano mingine, tangu sasa mpaka parapanda itakapolia, lazima tujulikane sisi ni watu wa pekee. Lazima tunyenyekee, tusiwe na kiburi cha kujua Bwana ndiye atakayetushindia. Lakini lazima tuwe na uzoefu na huyu Bwana. Haleluya. Ndiyo vyombo vitaandaliwa sawa, ndiyo madishi yameandaliwa sawa, ndiyo vibali vitatafutwa, lakini hivyo sio vinavyotupa ushindi. Ushindi ni kunyenyekea miguuni pa Bwana. Nilikuwa nawauliza watu kadhaa, sawa, tumezindua effort Nyamongo, madarasa mangapi yameanzishwa? Maana kupeleka kule Msharabwe sio suluhisho, lazima na sisi huku tushughulike, wale washughulike na sisi tushughulike. Mbona mseme amina? Maana shujaa hachezi na uovu. Sikiliza, ikiwa uko tayari kuitikia wito na kusema nitakwenda, utafanya nini? Yako mambo 11 ninapohitimisha. Namba 1, ikiwa utakwenda, hakikisha umekutana na Mungu. Pili, ikiwa utakwenda, baki kuwa mnyenyekevu, mtiifu kwa neno lake. Tatu, ikiwa utakwenda, hakikisha umeshika amri zake. Nne, ikiwa utakwenda, weka tumaini lako lote kwa Mungu. Tano, ikiwa utakwenda, jaza mdomo wako na ahadi zake. Namba 6, ikiwa utakwenda, acha pambano kwa Mungu na jifiche nyuma yake. Mbona mseme amina? Vita hii si yetu, vita ni ya Bwana. Yeye ametualika kushuhudia ushindi. Ikiwa utakwenda, fuata maelekezo yake, acha mbinu zisizo za kibiblia. Kama umenielewa sema amina. Acha kushirikisha wengine wasio na Bwana, wewe ng'ang'ana na Bwana, acha mbinu za kidunia.
Wa kumlilia Mungu si kutafuta kujulikana kwamba na sisi tupo. Tuhakikishe Mungu ndiye ajulikane, sio sisi. Kama tunataka kwenda, tujifiche nyuma yake, yeye ndiye aonekane. Haleluya. Namba 7, ikiwa utakwenda, fuata maelekezo yake. Namba 8, ikiwa utakwenda, jifunze kusikia sauti yake. Pathfinders, jifunzeni kusikia sauti ya Mungu. Sauti za wachungaji zinaweza zikawachanganya. Sauti za wazee wa kanisa zinaweza zikawachanganya. Sauti za viongozi wakati mwingine zinaweza zikawachanganya katika ujana wenu. Sikieni sauti ya Mungu. Namba 9, ikiwa utakwenda, kata kamba za dhambi na uovu. Namba 10, ikiwa utakwenda, tambua kuwa ushindi unatoka kwa Mungu. Na namba 11, ikiwa utakwenda, usipoteze muda, amka sasa na achia yote mikononi mwake. Kuna askari, kuna mfalme. Wote hawa kwa siku 40 waliamua kutosimama na hawakumweka Mungu wa kwanza, na jitu likawashinda. Kundi la tatu linawakilishwa na Daudi. Kundi hili linaamka katika jina la Mungu na kudai ushindi. Haleluya. Ninaomba kwamba wote tuonekane katika kundi la Daudi. Hujanielewa. Ninawaomba wote tuonekane katika kundi la Daudi. Hili ndilo kundi lenye matumaini. Hii ndiyo maana ya nitakwenda. Na Mungu anatutaka tuamke na kwenda kutimiza utume wake. Lakini kwanza tunachotamani zaidi ni kukutana naye kwanza. Kumbuka, kabla hujakwenda unatakiwa uje ukutane na Mungu. Siku hii ya leo ni wangapi kwa uhakika, na ninaanza na watafuta njia, wanataka kukutana na Mungu ambaye anatuandaa kusema kama Daudi alivyosema, mtumwa wako atakwenda. Ninataka nikae miguuni pa Bwana nikutane naye alafu niondoke. Kama ni kusudi lako Pathfinders, naomba mje hapa. Washiriki wa kanisa la Sangu na kanisa la ulimwengu kwa ujumla watakaosikia hotuba hii, wangapi wanasema tutakwenda kama hawa Pathfinders walioahidi, na sisi tutakwenda kufanya wafuasi, kuwa mashujaa, lakini tukimtafuta Mungu kwanza. Kama ni kusudi lako, kwa nini usisimame pamoja nami? Mimi na hawa Pathfinders tumeamua kwenda.